Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na MDOGO WAKE NA YESU.
Ni mengi, ila nimezidi kumwona akinipigania na kunitetea, na nazidi kuona mkono wake juu yangu. Haleluya.
Amen.
Chazi kwa matendo makuu aliyonitendea. Amina. Ilikuwa Jumapili, mzee wa kanisa alivyoanza kuongea hapa kuhusu nyumba ya mtumishi, kweli nilichukua hela, nilikuwa na shilingi 24,000 tu ya mtaji niliyokuwa nimebakia hapo. Nikachukua 1,000 nikatoa, lakini nilivyotoa hiyo 1,000, yani moyo wangu uliumia sana, nikawa nasikia yani uchungu kweli ndani ya moyo wangu. Baadaye nilichukua 5,000 nikaa nimeileta madhabahuni hapa kwa ajili ya nyumba ya mtumishi wa Mungu. Nikaa nimebakiza kama 18,000 tu, ambayo mtaji wangu natakiwa niwe na 22,500. Basi nilivyoitoa ile hela, baadaye tena muda wa kuachilia dhabihu hapa, baada ya kupokea neema ya tamko la mtumishi wa Mungu, alisema wiki hii ni ya kubarikiwa. Nikawa nimebakiza shilingi 17,000 tu. Nikawa naenda na tafakari hii hela nitaipata wapi ili nipate mtaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini Mungu alivyo ajabu, kuna kazi niliyokuwa nimeshika nilikuwa naifanya. Hiyo kazi nilitakiwa nilipe shilingi 20,000, lakini Mungu alivyo wa ajabu, ile kazi nilipa shilingi